Maana uko hapa na utukufu wako uko juu yetu.
We thank you because you're here with your glory is here for us.
Jifunue, tuone mkono wako.
Reveal yourself so that we can see your hand.
Asante kwa sababu leo ni siku ya baraka, ni siku ya ushindi, ni siku ambayo yuko mtu umemkusudia.
Thank you because today it's a day of blessing. It's a day of victory. It's a day that there's someone that you have aimed on.
Ninajua ya kwamba wewe unatafuta mtu, hautafuti watu.
I know that you're looking for someone. You're not looking for people.
Jioni ya leo yuko mtu mahali hapa uliokuja kwa ajili yake, uliyemfuata.
This evening, there's someone here that you've come because of, that you follow.
Naomba umhudumie katika jina la Yesu, amen.
Please, I beg you to save on them in the name of Jesus. Amen.
Mimi nataka nikuambie jambo moja tu.
And I want to tell you one thing.
Mwamini Mungu zaidi ulivyomwamini jana.
Believe to God more than the way you believed him yesterday.
Unajua ni kwa sababu gani?
Do you know why?
Kila siku anafanya mambo mapya.
Every day is doing new things.
Amina.
Amen.
Yaani, hebu acha kujifikiria kama ulivyokuwa juzi au ulivyokuwa jana.
Stop thinking as the way you were last week, day or the previous days.
Kila siku kwa Mungu ni mpya.
Every day to God, it's new.
Haleluya.
Amen.
Sasa kama ni mpya, maana yake analeta pia vitu vipya kwetu.
Now, if it's new, it means that He's bringing new things also to us.
Nataka uchukue daftari na kalamu.
I want to take a book and a pen.
Tuna kichwa kinachosema kufufua maono yaliyokufa.
I have a heading saying that reviving the visions that are dead.
Roho Mtakatifu kila uliposema yote yalitimia, na kila uliposema uhai ulitokea.
Holy Spirit, whenever you spoke, all were fulfilled. And whenever you spoke, living was there.
Mahali popote uliponena heshima ilionekana.
Everywhere you spoke, honor was there.
Hata sasa yanaonekana yote.
Even now, things are seen.
Haya yote tuko tayari kuyashuhudia yakitokea kwa jina lako lenye nguvu na lenye uweza milele.
All these, we are ready to testify them happening. In the name that has power and ability forever.
Amen.
Amen.
Kufufua maono yaliyokufa.
Revive the visions that are dead.
Kufufua maono yaliyokufa.
Reviving the visions that are dead.
Tunaendelea ikiwa leo ni siku ya pili.
We're going onwards as today is the second day.
Jana tuliona kwa kifupi kwa habari ya maono.
Yesterday we saw shortly about vision.
Na tulisema kwamba maono
And we say that vision,
ni ramani ambayo Mungu anaweka ndani ya mtu
it's a map that God keeps inside someone.
toka anapokuja duniani mpaka anaondoka.
Since the time that you come in the world until you leave.
Kwa hiyo ile ramani ndio inamwelekeza yule mtu pa kuelekea,
So that map, it was is directing that person where to go to, not to get lost, not to do things,
asipotee, asifanye chochote, bali afanye yale aliyokusudiwa kuyafanya.
but to do the ones that are aimed to be done.
Sasa mtu ambaye hana maono
Now, a person does not have vision,
huwa anafanya chochote,
they can do anything.
na mtu ambaye hana maono hana mwelekeo, hana msimamo,
And a person who has no vision, they don't have direction, they don't have standards.
kwa sababu ile ramani inayoitwa maono ndani yake haipo.
Because that map, it is called
Kuna vitu vya kufundishwa darasani, shuleni,
the things the school,
na kuna vitu vya kufundishwa labda kiroho kanisani,
and the things to learn spiritually.
lakini kuna mambo kwenye maisha yako hutakuwa ufundishwa na mtu.
But the things in your life, no one will teach you.
Anayekufundisha
The one who will teach you
ni ile ramani ambayo Mungu ameweka ndani yako.
is that map that God kept inside you.
Unanisikia ninachosema?
Are you hearing what I'm saying?
Kuna watu mko hapa mlisikia tu kujifunza kitu fulani.
The people that are here, you just had to learn something.
Aidha kwenu hakuna mtu anayefanya hicho kitu.
Maybe at your home place there's no one who is doing that.
Nini kilichokusukuma?
What pushed you?
Ina maana ndani yako kuna ramani iliyoamua hilo jambo lifanyike.
It means inside you there's a map that has decided that thing to be done.
Sasa unapokuwa hauna ramani hii,
Now when you don't have this map,
hutaona chochote.
you will not see anything.
Na jana tuliona kwamba
And yesterday we saw that
anayeweka maono ndani ya mtu ni Mungu,
the one who puts visions is someone is God.
na ufalme wa Mungu unamfanya mtu atembee katika maono.
And the kingdom of God, it makes someone to walk in vision.
Lakini kuna ufalme mwingine wa Ibilisi ambao kazi yake ni kuondoa maono, ni kuharibu maono, ili mtu Asitembee katika kile alichokusudiwa na Mungu.
But there's another kingdom of the devil that its work, it is to remove those vision and to spread that vision So that someone not to walk by that what God.
Ufalme huu unaharibu maono.
This kingdom spoils the vision.
Kwa hiyo kuna mweka maono na kuna muharibu maono.
So there is someone who puts the vision and another one who spoils the vision.
Na nikasema hivi, kila mtu yeyote aliyeumbwa na Mungu ndani yake aliwekewa maono.
And I say this, everyone who is created by God, inside him, they were kept vision.
Labda Mungu alijua kwamba wewe utakuja kuwa mwanasiasa.
Maybe God knew that you'll come to become a politician.
Mungu alijua kwamba wewe utakuja kuwa daktari.
God knew that you'll become a doctor.
Mungu alijua kwamba wewe utakuja kuwa mwalimu, kwamba wewe utakuja kuwa mfugaji.
God knew that you'll become a teacher, that you'll become a person who keeps
Na hicho utakacho kukifanya wewe, kwa sababu ni maono yako, yatakutofautisha.
and what you're doing, because it's your vision, it will make you different.
Utafanya vizuri zaidi ya wengine wanavyofanya, kwa sababu ni kitu ambacho Mungu amekupa.
You do it good more than others how they because it's something that God granted you.
Unajua kuna tofauti ya mtu kufanya kitu kwa sababu ya kufuata na kuiga, na yule anayefanya kwa sababu ipo ndani yake, ni maono ambayo Mungu ameweka ndani yake.
There's a difference of someone doing something because of just copying and following. The one who is doing because it is that person. It's the vision that God has kept inside you.
Sasa katika maisha ya halisia ya watu wa kawaida, watu wengi wanaiga maono ya watu wengine,
So, in the real life of normal people, a lot of people are copying the visions of other people.
hawataki kujua kwamba nini Mungu alichoweka ndani yao.
They don't want to know what God has kept inside them.
Sasa wakati mwingine sio kwamba hawataki, hawajui namna ya kujua,
Sometimes it's not that they don't want. They don't know how to know it.
kwa sababu yamefukiwa ndani yao.
Because they've been captured and closed inside them.
Na ndio maana Mungu akatupa nafasi hii kwa ajili ya kufufua maono ya watu, ili kila mtu aanze kutembea kwenye kanuni na kusudio la Mungu.
That's why God gave us this chance for reviving the visions of people, so that everyone can start walking the revelation and the purpose of God.
Na mimi naamini hautabaki kama ulivyokuwa kwa jina la Yesu.
And I believe you won't remain as the way you were in the name of Amen.
Haleluya, haleluya. Sasa jana niliongelea mambo kadha wa kadha,
Now, yesterday, I spoke a few things.
na nikasema kwamba unapotembea na mtu ambaye hana maono
And I said that when you walk with someone who doesn't have vision, you become like that person.
unakuwa kama yeye. Vijana ambao mko hapa, wakati mwingine nasikia uchungu ndani yangu kwa ajili yenu,
The youth that are here, sometimes I feel pain inside I because of you.
kwa sababu hamjui kutembea na maono.
Because you don't know how to walk with vision.
Ujue mimi nikiona kijana ambaye Mungu amewekeza ndani yake,
You know, when I say the person that God has invested inside, that's the one that I'm capturing up to the end.
huyo ndiye mtu ambaye nashikana naye mpaka mwisho. Unanisikia, unanielewa?
Are you hearing me and understanding me?
Unanisikia, unanielewa?
Are you hearing me and understanding me?
Kwa sababu ni rahisi yule mtu kukuambukiza
Because it's simple for that person to inflict in you, rather than the one who is above your level.
kuliko mtu ambaye yuko juu ya umri wako. Unanisikia, unanielewa?
Are you hearing me and understanding me?
Unanisikia, unanielewa?
Are you hearing me and understanding me?
Ukitembea na kijana ambaye Mungu ameweka maono ndani yake,
When you walk with the youth that God has put visions inside them,
ni rahisi na wewe kukua na kukuzwa na yale maono, kwa sababu yule mtu kuna sehemu anaenda.
it is very simple for you to grow and to vision. Because that person is somewhere heading.
Ndio maana ingepaswa kanisa hili la Mungu, vijana ndio wako wawe kipaumbele kwa kila kitu.
That's why suppose the Church of God, the youth should be first in each and everything.
Lakini nawahakikishia vijana ndio wamelala kuliko sekta zote hapa kanisani.
But I'm proving to you, the youth are the ones that are sleeping in all the sectors in the church.
Unajua ni kwa sababu gani?
You know why?
Wamezaliwa bila maono, wanaishi bila maono, hawajui wanapoenda, hawajui walikotoka, hawajui wataishia wapi.
They've been born with a vision. They're living with a vision. They don't know where they're going to. They don't know where they came from. They don't know where they'll end to.
Ndio maana Roho wa Mungu huwa anasikitika nikiwaona vijana wanalalamika maisha magumu.
That's why the Spirit of God feels very sorry when he sees the youth. They just complaining life is hard.
Maisha hayawezi kuwa marahisi kwa sababu hautembei na mtu mwenye maono,
Life cannot be simple because you don't walk with the person whose vision.
na wewe tayari ulishazikwa kwenye tanuru la waua maono.
You're already buried in the lump of those who are just killing the vision.
Haleluya. Sasa jana nilikwambia hivi, jitahidi kwenye maisha yako,
Yesterday I told you this. Make sure in your life,
punguza marafiki ambao hawana kitu cha kukuambukiza.
reduce the friends that they have nothing to inflict in you.
Umesikia nilichosema?
Did you hear what I said?
Mtu yeyote ambaye hana cha kukuambukiza, hana cha kukuambukiza.
Anyone who doesn't have something to give it to you, they have nothing to inflict in you.
Ujue wakati mwingine kina mama
You know, sometimes women,
akidondosha kanga barabarani, afu mtu akamwambia mama, mama,
when the lace just fall down at the road, and then someone says, "You woman, woman, your lace was falling down."
umedondosha kanga, Anaweza akamfanya yule mtu kuwa rafiki yake
He can make that person to become the friend.
kwa sababu tu ya kuokolewa kanga.
Just because of that place was saved.
Kwa hiyo mna marafiki wengi ambao hawana msingi wowote.
So you have many friends that they don't have any foundation.
Haleluya. Jitahidi katika maisha yako, tembea na watu wenye kitu cha kukuambukiza.
Make sure that in your life you walk with people that have something to teach.
Hebu mwambie mwenzako, tembea na mtu mwenye kitu cha kukuambukiza.
Tembea na mtu mwenye kitu cha kuambukiza.
Haleluya.
Amen.
Ukiona mtu yeyote ambaye Mungu ameweka maono ndani yake, shikamana na huyo kwa sababu utaenda mbali.
When you see someone that God has put vision inside them, attach with that person because you'll go far.
Siku hizi watu wamekuwa washabiki, wanafurahia maono ya watu, lakini hawatembei katika yale maono.
Nowadays, people have just become competitors. They're rejoicing the visions of other people, but they're not walking in that vision.
Wanafurahia maono ya wengine, lakini hawataki kujifunza kitu katika yale maono.
They're rejoicing for the vision of other people, but they don't want to learn something from that vision.
Leo Roho Mtakatifu akufundishe jambo.
Today, the Holy Spirit teaches something.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Na siku ya leo
And today,
nataka tuende mbele kidogo.
I want us to move forward a little.
Jana niliongelea mambo ambayo yanaua maono.
Yesterday, I spoke about things that are killing the vision.
Jambo la kwanza niligusia dhambi.
The first thing I touched about sin.
Dhambi inaondoa maono,
Sin removes the vision.
na tulisoma kile kitabu cha Samueli wa kwanza 28:1 mpaka 6 pale, tukaona jinsi ambavyo Ayubu Mungu alimwacha kwa sababu ya dhambi, akakosa maono.
And we read about First Psalm. We saw how Job, God left him because of sin and lacked the vision.
Kwa hiyo ikabidi akatafute maono kwa watu wachawi.
So it made Saul to go and look for the vision to witch doctors.
Hapo tulishatoka jana na tulifanyia kazi kwa maombi.
There we did work with prayers.
Jambo la pili ni watu unaoambatana nao.
The second thing are the people that we attached to.
Ezekiel 12:2.
The book of Ezekiel.
Hebu muulize mwenzako, unaambatana na nani kwenye maisha yako?
Unaambatana na nani kwenye maisha yako?
Muulize tena, unaambatana na nani kwenye maisha yako?
Unaambatana na nani kwenye maisha yako? To or walking with, they can kill your vision.
Wanaweza wakaua maono yako. Narudia tena, watu unaoambatana nao
The people that you attach to or walking with,
wanaweza wakaua maono yako.
they can kill your vision.
Ndiyo maana
That's why
kila unapoomba
whenever you're praying,
mwambie Bwana, mtu yeyote ambaye sio kusudi lako kwenye maisha yangu,
tell Father, anyone that's not your aim in my life,
naomba unitenge naye.
please separate me from them.
Weka ukuta kati ya watu ambao hawanifai, hawastahili, wale waua maono.
Just put a among the people that they're not concerned, they're not deserving me, the ones who are killing the vision.
Sikiliza, kuna watu ambao wako magereza
Listen, the people that are jail
kwa sababu ya watu waliokutana nao kwenye maisha.
because of the people that they met in their life.
Kuna watu wamevunja ndoa zao
The people that have just broke their marriages
kwa sababu ya watu waliokutana nao.
because of the people that they met.
Kuna watu wameishiwa mtaji
The people that they don't have the money
kwa sababu ya watu waliokutana nao.
because of the people that they met.
Na shetani huwa ana mbinu nyingi.
And the devil has many strategies.
Huwa ukiwa na maono, wanakuja watu wanajifanya rafiki zako, wanajifanya wanakupenda.
It's that when you have vision, they come people to pretend as they're your friends. They pretend that they love you.
Wakisha piga maono, wanatoka nje, wanakucheka, wanasema yule hamna kitu, yule tunamjua ndani nje, yule mimi ulize mimi habari zake mimi ninazo.
After they beat up the vision, they just get up and they start laughing at you. That person, there's nothing. That person you know him. Out and in. That one, just ask me about the information. I have them.
Kwa nini?
Why?
Alikuja kwa mission maalum na amefanikiwa.
They came for a certain mission, a certain purpose, and they've succeeded.
Watu wengi wanakupenda kwa sababu kuna kitu unacho.
A lot of people, they love you because there's something that you have.
Sasa kama mtu anakupenda kwa sababu wewe ni mfanyabiashara mkubwa, ina maana siku hiyo biashara ikishuka au ikipotea, amini pia hatakupenda tena.
If someone loves you because you're a business person, it means the day when that business just goes down, believe that that person will not love you again.
Sasa wanapokuja kwa ajili ya biashara, maanake wako tayari kufyonza hicho kitu mpaka Ikiisha utapotee.
Now when they come because of the business, they are ready to take whatever you have Until it's over or to get lost.
Hivi unanisikia ninachosema?
Are you hearing what I'm saying?
Hivi unanielewa ninachosema?
Amen.
Sikiliza nikwambie jambo.
Listen, I tell you something.
Ndiyo maana
That's why
sio kila kitu
not everything
cha kuambia watu.
for telling people.
Umesikia? Na narudia tena. Hivyo siku utanielewa.
There's a day that you'll understand me.
Kuna mambo yako binafsi ambayo hata kama utapigwa msumari kichwani
There are your things that are secretive, that even if that will be needed to put something on your head,
usianike kwa watu, hata awe nani.
do not be to people, even if it's home.
Halo,
Amen.
halo.
Amen.
Kwa sababu sio kila mtu anayefurahia maono yako.
Because not everyone is rejoicing for your vision.
Kosa ulilolifanya leo huko nyumbani,
The mistake that you've done today at home, God has blessed you, Lord.
Mungu amekubariki sana. Hakuna mtu hapa ambaye ni maskini, ila watu wengi hapa mmekutana na jiwe lililopiga maono.
There's none who is a poor person. But many people here have met by the stone that
Kwa hiyo ulipotaka kuanzisha duka, ulimwambia mtu fulani, ujue sasa hivi nataka nianzishe duka, ujue nataka niache hii biashara, ujue nataka nifuge, ujue nataka nitengeneze saluni.
when you wanted to start the shop, you told the certain person, you don't know I want to start the shop. I want to leave this business. I want to livestock. I want to make a
Hiyo siku ulipomwambia kwisha habari yako,
The day when it's over information,
waliua maono.
they killed the vision.
Kwa unashangaa baada ya wiki au mwezi, ile juhudi uliyokuwa nayo katika kutaka kuanzisha kile kitu kinaondoka.
So you're astonished after a week or a month, that focus that you had in starting that thing, it goes away.
Nani amekuambia kwamba ukiwaambia watu unachotaka kufanya ndio eti utapata sifa?
Tell you that when you tell people what you want to do, then you get praise.
Hao wanadamu wa siku hizi hao ambao wameokoka wakiwa kanisani tu
This human being of nowadays, that I said that at the church only,
wanasubiri maono yako, waeleze tu.
they're just waiting for your vision. Just tell them.
Unanisikia, unanielewa?
Are you hearing and understanding me?
Hivi ulishawahi kujiuliza hili swali?
Have you ever asked yourself this question?
Tulisoma siku moja
We read one day,
na sasa hivi tusome tena kwa sababu ninatolea mfano tu.
and I don't want just to read again because I'm just giving an example.
Biblia inasema wakamkamata
The Bible says they captured
mwanamke mmoja aliyezini, wakampeleka mbele za Yesu, wakamwambia mkuu, huyu mwanamke amezini, kwa sheria zetu anatakiwa apigwe mawe.
one woman who just sinned and took that woman in front of Jesus and said, this woman has just sinned. By the rules, is supposed to be beaten up with stones.
Alafu Yesu akamwambia hivi, okay, lakini kabla hamjampiga mawe,
And then Jesus told them, all right, but before beating this woman with stones,
kama katikati yenu yuko ambaye hana dhambi, au wa kwanza kumpiga mawe.
if among you there is a person here who doesn't have sin, to be the first one to throw stones.
Sasa swali ninalojiuliza,
The question that I'm asking myself,
huyu mwanamke alipelekwa peke yake, yule mwingine yuko wapi?
this woman was just taken along. Where is the other partner?
Unajua kuna watu kwenye maisha wanakuja sio kwa sababu wanakupenda, they want to kill your dreams, they want to kill your vision.
You know, there are people in life, they come not because they love you. Wanataka kuua maono yako. Wanataka kuua maono yako.
Shetani ndo anawatuma.
The devil is not that is saying.
Ndio maana anaweza akafanya kila ambacho alitamani akifanye kwako, lakini akawa tena adui yako.
So it is very possible to do what they wish to do to you, but they can also become your enemies.
Unanisikia, unanielewa?
Are you hearing me and understanding me?
Unanisikia, unanielewa?
Are you hearing me and understanding me?
Usiwe rahisi kueleza watu maono yako, kwa sababu kuna watu tunao masaa yote.
Do not be a simple person to tell people about your vision, because the person you have all the time.
Sikiliza, mtu huwa anagombaniwa na kampuni mbili, kampuni ya Mungu na kampuni ya shetani.
A person is just fought by two companies, the good company and the devil's company.
Mtu huyo huyo mmoja aliyeokoka, shetani anataka amtumie na Mungu naye anataka amtumie huyo huyo mtu mmoja.
The same person that is born again. The devil wants to use, and God also wants to use the same person.
Unanisikia, unanielewa?
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo watu wengi wako chini kwa sababu wameexpose,
So many people get down because they've just revealed this thing.
wamewaambia watu maono yao.
They have told people about the vision.
Ni bora uwaambie watu hii ndio ofisi yangu kuliko waambie nina mpango wa kuanzisha kitu fulani.
It is better to tell people that this is all. Better than telling them I have a plan of starting something.
Oh my God, hao watu hawalielewi. Mbona wamelala? Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ni bora umwambie mtu hapa ndipo ninapoishi kuliko mwambie mtu hii nyumba iliyofikia kwenye lenta ndiyo nyumba yangu.
It is better to tell someone that lamp that Saying this house that is blessed is my house.
Watakumalizia hapo hapo.
They will finish you at that point.
Haleluya!
Amen.
Ndio maana watu wengi wanakwama.
That's why a lot of people are stucking.
Wakristo, they don't know to hide their vision.
Christians hawajui kuficha maono yao.
Hawajui,
They don't know. They don't know.
hawajui. Kuna mambo Yesu alikuwa akiyafanya, anawaambia watu msimwambie mtu yoyote mambo yaliyofanyika au mlichokiona.
The things which Jesus did, he was telling them, do not tell anyone about the things that are done or what you've seen.
Hivyo unanisikia, unanielewa?
Are you hearing understanding?
Usiwaambie watu mipango yako, wataua maono yako.
Do not tell people about your plans. They'll kill your vision.
Waambie baada ya kukamilisha, waambie hapa ndio nyumbani kwangu, hii ndio ofisi yangu, hii ndio biashara yangu, hii ndio huduma yangu, hapa ndipo napomtumikia Mungu.
Tell them after fulfilling it. Tell them that this is my home place. This is my office. This is my business. This is my service. This is where I'm serving God.
Haleluya, haleluya!
Amen, amen, amen.
Leo yeyote aliyeua maono yako, Mungu anakuinua tena.
Today, anyone who has killed your vision, God is going to raise you again.
Mungu anakuinua tena.
God is going to raise you again.
Mungu anakuinua tena.
God is going to raise you again.
Usiwaambie huyu ndio mchumba wangu, subiri kwanza.
Do not tell them that this is my fiance. Wait first.
Unamtambulisha kila mtu, alafu vipindi vya siku hizi vinachekesha,
You're just telling everyone. And the ladies of nowadays, they're just making people happy.
yaani vinajitekenya vyenyewe, alafu vinacheka vyenyewe.
They're just tickling themselves and laughing themselves.
Yaani mtu kwenu hajulikani, umeshaweka kwenye status, kwenye profile,
At your home place, you're already putting at the prophet.
Unajitekenya, unacheka mwenyewe.
Just tickling yourself and laughing your
Maono unajifukia kwenye shimo,
visions, you're just blocking yourself in a hole.
wanakumaliza.
They're finishing you up.
Unanisikia, unanielewa?
Are you hearing me and understanding me?
Unanisikia, unanielewa?
Are you hearing me and understanding me?
Sema Bwana Yesu, jioni ya leo, kila maono yaliyouliwa ndani yangu yakafufuke tena.
Bwana Yesu, jioni ya leo, kila maono yaliyouliwa ndani yangu yakafufuke tena.
Kila aliyeua maono ambaye nimeunganishwa naye, sema nakata muunganiko, sema nakata muunganiko, sema nakata muunganiko, sema nakata muunganiko, sema nakata muunganiko.
Kila aliyeua maono ambaye nimeunganishwa naye, nakata muunganiko, nakata muunganiko, nakata muunganiko, nakata muunganiko, nakata muunganiko.
Huwa kuna watu marafiki shetani anawaleta kwenye maisha yako na wanajua kukuganda, hawakuachi.
The people that are friends that the devil is bringing in your life, and they know how to stick. They won't leave you alone.
Ukifanya hivyo uko naye mpaka wakati mwingine unawaza hivi, nitamkwepaje?
When you do this, you then thinking, how will I?
Ukienda huku yuko naye, ukianzisha yuko naye, ukitaka kufanya hichi yuko naye.
When you go this way, then when you start this way, when you want to just do this and that.
Nilishashuhudia
I've already testified to you when I was starting the service here.
wakati tunaanza huduma hapa, wakati naombea watu hapa mbele,
When I was praying for people here in front,
wakaja wanawake wawili.
they came two women.
Wakati naombea, namwombea mmoja, kukawa kuna roho ya upinzani kwenye ulimwengu wa roho.
When I was praying, I was praying for one of them. There's an opposition in the spirit.
Ghafla Roho Mtakatifu akaniambia, huyu hapa ndio adui wa huyu.
The Holy Spirit told me this one is the enemy of this.
Nikamwambia, wewe mambo yako nayafahamu.
And I told this, you, your things I know it.
Nilipomwambia hivyo, akapiga magoti akasema, usiniaibishe,
After I told that person that knelt down, I said, do not shame me.
usiniaibishe.
Do not shame me.
Nikamvunja huyu pembeni, nikamwambia, huyu ni nani wako?
And I pulled the other side. And I told, who is this?
Akasema ni rafiki yangu.
It's my friend.
Nikamuuliza, nini cha ajabu ambacho huwa unakishangaa?
What astonishing your death wondering It's 5 years now.
Akasema ni miaka 5 sasa, kila ninapoenda kwenye maombi wakiitwa watu wa aina fulani, nikitoka tu naye yuko hapo pembeni.
Whenever I go to when the God goes, when I just get out, and she's also there side.
Nikienda sehemu yoyote ambapo kuna mpango wa baraka, naye yuko pembeni, haniachi.
When I go at any place where the vision of blessing, she's also there. She doesn't leave me.
Haleluya!
Amen.
Kumbe yeye kazi yake ni kumfanya huyu mwenzake
So the work is to do the other partner.
chochote anachoombewa asipokee,
Whenever it's been prayed about not to receive, to kill the vision, to kill the deed, so that they cannot fulfill.
kuua maono yake, kuua mapenzi yake, ili asitimie. Kwa hiyo huyu anatembea na nyoka.
So this one is just walking the snake.
Na hawa watu huwa ni waajabu sana.
These people are very astonishing.
Muua maono yuko tayari kukusapoti, yuko tayari kukukumbatia, lakini kumbe
The one who kills the vision that support you, they're ready to hug you. But though
kuna kitu kikubwa anakitaka ndani yako.
there's something big that they're targeting is a Jew.
Siku akifanikiwa tu anakutupa, anakuthrow.
The day when they're succeeding, they just throw you away.
Wanakutupa.
Anakudharau, hakuna heshima tena, kwa sababu lengo lake limeshafanikiwa.
They just despise you. There's no honor given because the aim has already been fulfilled.
Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, ikiwa kuna pepo lolote linalofuatana na mimi kupitia mtu yeyote, sema leo ninawasha moto mara saba, achomeke mara saba, achomeke mara saba.
Bwana Yesu, ikiwa kuna pepo lolote linalofuatana na mimi kupitia mtu yeyote, leo ninawasha moto mara saba, achomeke mara saba, achomeke mara saba.
Angalia kitabu cha Samueli wa pili mlango wa 9 mstari wa kwanza. Kama ndio wa maono, usilazimishe mtu kuona ubaya ambao wewe umeuona na yeye hajaona.
They're the ones that take the vision. Force someone to see the bad thing that you have seen.
Nimesemaje?
Usilazimishe,
Kwa sababu utakuwa muua maono.
because you'll be a person who kills the vision.
Hivi angalia, tunapita hapa juu ya hili daraja, si ndio?
Now, look, you're just walking on top of this bridge. Yes.
Alafu huku chini kuna chui au simba amelala.
And then at the down part, there's a lion or a cheetah there sleeping.
Daraja lenyewe tumeanzia hapa, tunatakiwa tuvuke mpaka mwisho ule ukuta.
And the bridge itself, we are starting there until to go up the end of the wall.
Alafu wa kwanza huyo amekanyaga daraja zake ameenda, amevuka.
And the person is just stepping their feet, the second, the third, and then the fifth you come and start lions there or the cheetah.
Wa pili, wa tatu, wa nne. Alafu wewe wa tano unakuja unaona chui yule pale. Haleluya. Kuna haja gani ya kuambia wengine ambao tayari wako juu ya daraja?
Is there need of telling the on top of the bridge?
Wale waliovuka ni kwa sababu hawajaona nini?
Already passes that because they have not seen that animal.
Unanisikia, unanielewa?
Are you understanding me?
Unanisikia, unanielewa?
Are you hearing me, understanding me?
Sasa katika maisha
Now in life also,
mtu ndiye muua maono.
a person is the one who kills the vision.
Ujue watu wengi hamjajua shetani anavyofanya kazi.
You know, many people have not known how the devil is working.
Sifa ya kwanza ya shetani, hafanyi kazi bila mtu.
The first character of the devil to work, it doesn't work without a person.
Yaani shetani hafanyi kazi bila mtu.
The devil does not work without a person.
Ni kama ambavyo Mungu hafanyi kazi bila nini?
It's the way like God is not working without a person.
Na yeye shetani hafanyi kazi bila mtu.
Also, the devil does not work without a person.
Haleluya.
Amen.
Sasa kama una hekima ya kupambanua kwamba ni nini huyu mtu anachoniingizia, ni wapi anaenda,
Now, if you don't have the wisdom of just differentiating that, what is this person entering to me? Where is this person going to?
huwa mimi nasema yani vijana wengi
I always say that the youth, a lot of them,
wangeamua kujitenga na watu ambao hawana faida na kuanza kuwa karibu na watu ambao wana maono.
if they would decide to separate themselves from the people who don't have any vision and start being close to the people of vision, listen.
Sikiliza, hakuna familia ambayo ingekuwa na kijana wa ovyo, wote wangeinuka.
There's no any family who would have a youth who is useless. All of them could rise.
Ni kwa sababu yani unakuta kijana yani yeye mwenyewe hata hela ya kunyoa hana, una ndevu, wewe tunaenda kumuomba mama, mama nisaidie hela ya kwenda kunyoa ndevu.
It's because you find a youth that him even the money to make a shave, they don't have money. You tell your mother, give me money to go and shave my beard.
Serious? Mimi nitakupa chupa.
I'll give you a bottle.
Haleluya. Nitapasua chupa ya Coca-Cola kasha, hakuna kwambia chupa nenda kanyolee.
A bottle of Coca-Cola and give you, go and share.
Kwa sababu hauna adabu.
Because you don't have that behavior.
Sio umri huo wa kuomba pesa kwa mama yako kanyoe ndevu.
It's not amount of the body to just beg money to your
Na kwa sababu hauna nini? Huna maono. Alafu bado unakaa na watu ambao hawaeleweki.
and you're still sitting with people that don't know.
Anafungia eti mtu anafungia suruali hapa.
Someone's just tying the trouser at the neck.
Eti namleta mchumba kwa mama, amechana suruali hapa, amechana hapa, amechana hapa, amechana hapa.
You're bringing the fiance the trousers torn here and there, and there.
Mapaja huko yanaonekana.
The ties are just seen out.
Eti ndio mchumba. Wewe una macho, umelogwa.
You don't have the eye. Are you bewitched?
Sema fire hiyo roho kwa jina la Yesu.
Fire your roho.
Sema fire hiyo roho kwa jina la Yesu.
Fire your roho.
Leo Mungu akufungua macho, uanze kuona watu wanaoeleweka Bwana.
To open up your eyes. And see the people that are not.
Sio unamletea watu wamelemewa huku na mawe kama wamejinyea.
Bringing the people that are just mother.
Wanasema mama, this is my.
Fiancé.
Naye mama wa kidijitali wa mjini anasema, ah, karibuni wanangu.
Just welcome your children.
Karibuni kabisa, serious. Anaingia getini.
It's just entering at the gate.
Mwambie kashone suruali kwanza.
Tell them to go and mend that trouser.
Siku ukijua kuvaa ndio ingie kwenye ile geti.
The day when you know how to put on clothes, just come in this gate again.
Unanisikia, unanielewa?
Amen.
Mwambie kajifunze kuvaa kwanza.
Learn how to put on clothes first.
Walokole wamekuwa watu wa kuchezewa chezewa na watu ambao hawana maono.
Christians have become people to be fooled around by people don't have vision.
Sema leo, maono yangu popote yalipo, sema ninayaona yakija, sema anakuja kama taa, sema anakuja kama taa, sema anakuja kama taa, sema anakuja kama taa, sema haya hapa, sema haya hapa, ingia ndani yangu, ingia ndani yangu, ingia ndani yangu.
Leo. Maono yangu popote ninaona yanakuja kama taa, yanakuja kama taa, yanakuja kama taa, yanakuja kama haya hapa, haya hapa, ingia ndani yangu, ingia ndani yangu, ingia ndani yangu.
Nakutabiria uanze kuona, uanze kuona, uanze kuona, uanze kuona, uanze kuona.
Amen. Amen.
Pokea maono mapya, pokea maono mapya, pokea maono mapya.
Napokea, napokea, napokea.
It is not only about it to maybe to preach.
Sio kuhusiana tu na kuhubiri.
No.
Hapana.
Maono, it is a combination of everything in your life.
Vision ni muunganiko wa kila kitu kwenye maisha yako.
No vision, no life.
Hakuna maono, hakuna maisha.
No vision, no succeed.
Hakuna maono, hakuna mafanikio.
No vision, no money.
Hakuna maono, hakuna pesa.
Kuna watu wenye pesa lakini hawana maono.
There are people that they have money, but they don't have vision.
Kuna watu wenye huduma lakini hawana maono.
There are people that they don't have vision.
Kuna watu wenye vipawa lakini hawana maono.
People have, but they don't have vision.
Kuna watu wenye sifa lakini hawana maono.
There are people have, they don't have vision.
Unanisikia, unanielewa?
You can understand.
So vision is the mother of everything in your life.
Maono ni mama wa kila kitu kwenye maisha yako.
Hallelujah.
Amen.
Na ndio maana Mungu ana shauku na watu wake.
And that's why God has the envy of these people.
Anataka watoto wake waanze kuishi kama wafalme.
He wants his children to start living like king.
Baba yako ni mfalme, nawe anza kuishi kifalme.
Your father is a king, and you start living like a king.
Anza kuishi kifalme.
Start living like a king.
Ukiwa na ramani hata mwaka unaoanza au mwaka huu baada ya semina hii, kwa kuwepo na maeneo ambayo hata ukipewa chumba bure hukai, kwa sababu una maono.
You know, I wish even the this year after this year, to have the area that when you are given a room, you don't stay because your vision. Amen.
Hivi naongea na watu hapa.
Am I talking to people?
Unaishi wapi Matejo?
You're living at Matinja.
Hivi mnafahamu Matejo ni nini?
Do you know what does it mean?
Sema fire.
Fire!
Usinune moyo, unafunguliwa macho hapa.
Don't get angry, your eyes are opened here.
Amina.
Amen.
Yes. Unaishi wapi Matejo? Na umeokoka? Ndio. Unaona kwa lugha. Riba baba seka. Kuna maeneo ambayo Mungu akikufungua macho hautaishi, hautakaa, hautakaa.
There are places that when God opens up your eyes, you won't live. You won't stay. You won't stay.
Kwa nini? Kwa sababu maono yako hayaendani na kukaa pale.
Because your vision did not match by staying there.
Kuna vyumba ambavyo ukivikuta mazingira fulani, hata ukiambiwa hichi chumba nakupa bure, hautakaa hata kama una shida, lakini Mungu wako sio wa vile.
There are rooms that when you meet, they just environment that I'm giving you for free, you won't stay. Even if you have a problem. But my God is not of that kind.
Unaambia ni kweli na shida, lakini kwa huku hapana.
No, no. It's true I have problems, but for this place, no.
Mungu akufungue macho, akufungue macho, akufungue macho.
God to open your eyes. Amen. Amen.
Ninaliona kanisa lenye maono na kutabiria maono kwa jina la Yesu.
I see the church. Pokea.
Watoto wako wawe na maono, watoto wako wawe na maono.
Amen. Amen.
Hey, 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 hey. Hey, hey,
Amen.
hey, hey.
Yeah.
Hata picha ule sehemu binti hapa, hata picha unashindwa kuchora.
Even a picture you cannot even draw.
Hebu ukitoka hapa leo, wangapi wanataka kuolewa na kuoa?
When you get out here today, how many want to get married?
Kanunue hata tai.
Even go and buy just a tie.
Amina. Ndio maana wanakuja waliochana suruali hapa, amechana hapa, amechana pale.
Those who just turn the trousers
Yaani kama zombi.
like a zombie.
Ungenunua tai, wasingekuja walivyo.
Buy they could not come because of that time.
Wanakuja kama zombi kwa sababu huna maono.
They come just zombies because you don't have that vision.
Haleluya.
Amen.
Anakuja amelemewa
I mean that they're just having a burden.
kwa sababu huna nini? Pokea maono, pokea maono.
Pokea. I receive.
Sema mimi ni mama wa maono.
Mimi ni mama wa maono.
Sema mimi ni kijana wa maono.
Mimi ni kijana wa maono.
Sema mimi ni mwanamume wa maono.
Mimi ni mwanaume wa maono.
Sema mimi ni mwanamke wa maono.
Mimi ni mwanamke wa maono.
Sema mimi ni baba wa maono.
Baba wa maono.
Pokea basi ndani yako kwa jina la Yesu.
Pokea, pokea.
Hautaangamia kwa sababu ya kukosa maono.
You won't perish because of lacking vision.
Unajua wakati tunaongea hivi, kuna malaika anawakamata watu, anawaambia njoo, nifuate, pita hapa, pita hapa, pita hapa.
You know the time that you're talking this, there's an angel that is catching people and telling them, come, to come and pass here. Yeah.
Hata kama ulikuwa nje ya maono, atakutoa huko uliko, anakuambia tembea hapa.
Yeah. Amen. Amen.
Lazima maono yako yatembelewe, lazima yatembee, lazima utembee.
Your vision must walk. Your vision must walk. Hey!
Sema maono yangu ni njia.
Maono yangu.
Sema maono yangu ni njia.
Maono yangu ni njia.
Sema maono yangu ni njia.
Maono yangu ni njia.
Kila mtu angekuwa anatembelea maono yake, tusingekuwa na parking ya magari, tusingekuwa na shida.
Everyone could walk in their vision. We could not have a parking of cars here. We could not have any problems.
Tatizo ni kwamba shetani hana shida kwenye vitu ulivyo navyo, anapiga maono.
The problem is that the devil does not have that problem and the things that you have. It's just beating up the vision.
Akipiga maono unabaki empty.
It's beating up the vision. You remain just empty.
Sikiliza, Biblia inasema hivi katika kitabu cha Samueli wa pili mlango wa 9 mstari wa kwanza.
The Bible says this in the book of 2 Samuel 9.
Hebu nisomee haraka haraka pale, kuna habari njema ambayo ndio somo letu la leo.
Samueli wa pili mlango wa 9 mstari wa kwanza.
Naam, naam, naam.
Kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli
Je, Mtu leo anapokea maono ya kunikumbuka.
Kuna mtu anapokea maono ya kunikumbuka.
Unajua hayo maono sio ya kwako tu. Kuna watu pia ambao walipangwa waje wakupe kitu, lakini maono yao yamefanywa nini?
You know, these visions, they're not yours alone. They were supposed to come and give you something, but the vision has been lost.
Si nimekuambia kwamba Mungu hafanyi kitu bila mtu, eh? Si ndio?
Amen. Amen.
Hakunaga burunguti inatoka mbinguni dola hiyo.
There's not money just coming down from heaven.
Yaani Mungu anakukutanisha na mtu ambaye yaani ukikutana naye tu hivi unaanza kusema ah, ya, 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 ya.
God is making you to be the person that when you just meet like this, you say, aha,
Hakika Yesu ni Bwana.
God is coming.
Yaani sijuti kukutana na huyu mtu.
I don't regret meeting this person.
Amebadilisha maisha yangu, amenipa furaha, amefanyika kuwa daraja.
Has changed my life, giving me joy. Has been made like a bridge.
Watoto wangu wanacheka, nyumba yangu imepata heshima kwa sababu ya huyu mtu mmoja.
They just laughing. My house is respected. For this one person, the Bible is saying, David asked, receiving the vision from God, and asking, there's someone who was my friend.
Hebu angalia, Biblia inasema Daudi anauliza, anapokea maono kwa Mungu, anauliza kuna mtu alikuwa rafiki yangu, alafu huyu mtu
And then this person,
nje ya urafiki
apart from friendship,
alikuwa na mtoto ambaye ndiye alikuwa kama ndugu yangu.
had a son who was like my relative.
Sasa huyu baba
Now, these brother
ameacha watoto,
left the kids.
ndio natafuta, hakuna hata mmoja anayeweza kumuona, kwa sababu kuna kitu Mungu amenionyesha juu yake.
I'm looking, there's no one even I can see. Because there's something God showed me about.
Endelea mbele, eh?
Nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathani?
Nipate kumtendea mema kwa ajili ya nani?
Ya Yonathani.
Mnakumbuka kwamba Jonathan na Daudi walikuwa nini?
Remember Jonathan and David, they were friends.
Yaani sio marafiki, yaani unajua kuna watu wanakuwa marafiki mpaka wanapitiliza, ni ndugu.
The people that become friends until they become like relatives.
Sio urafiki wa siku hizi ambao mtu anakupenda kwa sababu kuna kitu anakinyonya kwako.
Not the friendship of nowadays. That people love you because there's something that they're taking from you.
Kuna sehemu anaweka mrija.
There's a place that they're putting the
Siku mrija hiyo kopo ya juisi ikiisha,
when they let that juice, they will go.
anakuangalia kama bilinganya mbichi.
They just circulate some brinjals.
Endelea.
Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli,
Ndio sasa Sauli hayupo, ameshaondoka duniani.
Saul is not there, he's just gone away from the world.
Mtoto wake Jonathan hayupo, ameshaondoka duniani.
Jonathan also is not there, he's just.
Lakini Biblia inasema
But the Bible is saying
alikuwepo mfanyakazi.
there was a servant.
Baada ya baba mwenye nyumba kufa na kijana wake kufa, yuko msimamizi wa pale.
After the father house and this year there was someone who was managing there.
Zamani watu hawakuwa na shida, ingekuwa sasa hivi hizo mali watu wangang'ang'ania mpaka wanauana, wanatoana roho.
In the old days, people did not have that problem. Now, those money, people could just kill each other.
Akaachiwa mfanyakazi kila kitu. Yaani yeye ndiye anajambajamba kwenye kitanda cha 6 kwa 6.
So they left just floating in the bed, a servant, just turning themselves like going to the bathroom,
Mfanyakazi anajigeuza tu, anaingia bafu, anaenda sauna, kila kitu kipo pale.
going to the sauna, everything is there.
jina lake Siba.
Ndio.
Basi wakamuita
Sasa hebu angalia, Siba amebaki, yaani, huyu mfanyakazi alikuwa na bahati, hebu sema aliulamba.
Ziba and the Ulamba.
Yaani ameachiwa mali na boma na kila kitu.
All the things are just left there for that servant.
Hapo sababu anajiona kibosi.
Now seeing themselves like a bros.
Basi wakamuita aende kwa Daudi.
Wakamwita aende kwa Daudi. Sikiliza vizuri.
Now listen carefully.
Nani aliitwa? Siba.
Ziba.
Siba, msimamizi wa mali za nani? Ya Sauli.
Verse 1.
Na mfalme akamuuliza, wewe ndiwe Siba?
Na wewe ndiye msimamizi wa hii nyumba ya Sauli.
For this house of Saul.
Akasemaje?
Naye akasema, mimi
Na akasema, na ndio mimi hapa.
mtumwa wako ndiye.
Ndio.
Mfalme akasema,
Mfalme akamwambia, je,
je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli
akamwambia, wewe ni mfanyakazi lakini bado kuna natafuta damu ya hii familia. Ni kweli wewe sasa umekuwa mtoto lakini sio damu. Nataka damu ya huyu mtu ili niitendee fadhila kwa sababu Mungu amenipa maono juu yake. Endelea mbele.
nipate kumtendea mema ya Mungu? Siba akamwambia mfalme,
Siba anamjibu mfalme yule mfanyakazi akamwambiaje?
Yonathani anaye mwanaye hata sasa
Akamwambia, yule rafiki yako ambaye mlikuwa mnapendana sana ana mtoto hata yuko wapi?
Aliye na kilema cha mguu.
Sema hilo ni kosa kubwa sana.
Hilo ni kosa kubwa sana.
Sema tena, hilo ni kosa kubwa sana.
Hilo ni kosa kubwa sana.
Kwa aliyesema hivyo.
For the one who says that.
Swali, je, hakuna mtoto kwenye hii familia? Anasema yupo, lakini ni nini? Kwani ameulizwa yukoje?
Amen. Hapana.
Eh?
Hapana.
Yeye ameulizwa nini?
Kama kuna mtu.
Yupo. Angetakiwa aseme ndio yupo au sasa huyu naye Siba tunamwekea alama ya kuuliza kwamba kwa nini useme hivyo?
Hapana, hayupo.
Kwani kilema sio mtu au sio mtoto? Endelea mbele.
Mfalme akamwambia, yuko wapi?
Ndio.
Siba akamwambia mfalme,
Siba akamwambia mfalme, na
tazama, yupo katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli, katika nyumba ya Lodebari.
ndio, ndio, Lodebari.
Basi mfalme Daudi akatuma watu akamwondoa katika nyumba ya Makiri
Na nyumba ya Makiri. Hebu sema nyumba ya Makiri,
mwana wa Amieli.
Nyumba ya Makiri.
sio Makirikiri. Sema nyumba ya Makiri iliyoko wapi?
Nyumba ya Makiri.
Sema Lodebari.
Lodebari.
Sema Lodebari.
Lodebari.
Lode nini?
Lodebari.
Endelea mbele.
Basi Mefiboshethi mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi, akaanguka kifudifudi, akasujudu.
Ndio.
Daudi akasema, Mefiboshethi.
Ndio.
Naye akaitika, mimi hapa.
Ndio.
Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nao utakula chakula mezani pangu daima.
Na. Ndio. Na. Hebu mshangilie Yesu zaidi.
Amen.
Hebu mshangilie Yesu zaidi.
Amen. Amen.
Yule aliyekuwa anaitwa nani? Aliyekuwa anaitwa nani? Sikiliza nikwambie jambo. Mungu anatumia mtu.
God is using someone.
Na Mungu anapomtumia mtu
And when God uses that person,
huwa anamtumia mtu mwenye maono.
He uses the person who has vision.
Daudi aliona maono kwa habari ya kumsaidia mtoto wa nyumba ya Sauli.
David saw the vision about helping this son of the house of Saul.
Baba hayupo, Jonathan hayupo ambaye ni mtoto wa Sauli, lakini yuko mtoto wa Jonathan.
The father is no longer there. Jonathan is also not there, but the son of Jonathan is there.
Lakini Biblia inasema huyu Siba aliyekuwa msimamizi wa mali za Sauli, alipoulizwa na huyu mwenye maono kwamba nani yupo katika nyumba hii, akasema Jonathan ana mtoto lakini ni kilema.
But the Bible is saying, this Ziba, the one who was just looking at this of Saul, after was asked by this one that who is in this house? Jonathan has a son, but the son is a cripple.
Pamoja na kuongea hivyo, ndani ya Siba kulikuwa na roho ya hofu kwamba huyu mfalme nataka nimharibie picha haraka ili asiwe na lengo la kumsaidia huyu mtoto wa Jonathan, kwa sababu mimi tayari hapa nina makao, mimi tayari nina maisha.
Together by talking that is Ziba, there was a spirit. This king wanted to spoil the picture to have the purpose of helping the child. Because I already have the settlement. I already have life.
Sasa akiletwa huyo mwingine atakuja kuniharibia maisha.
Now when there's a brought will come and spoil the life.
Angalia neno la Mungu linasema hivi, yule Daudi kwa sababu ndani yake maono ndiyo anaongea, akamwambia
The word of God says this, that David said him his vision